Baada ya muungano wa Azimio kuwasilisha barua katika Mahakama Kuu ya ICC wakiitaka mahakama ile kuchunguza jinsi maafisa wa polisi walikabiliana na waandamanaji. Sasa naibu wa rais Rigathi Gachagua amemshauri inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome kusimama kidete na kutekeleza kazi yake kwa mujibu wa katiba iwapo wanaazimio watarejelea kwenye maandamano.
I want to assure the IG, continue doing your work. You are very professional IG doing your work professionally. All you did is to protect life and property. Had they not come to the streets, there would have been no issue between the police and the demonstrators.
Kwa sababu sisi kama jeshi ya Kenya Kwanza, we are loyal to the generals. Lakini kama ni kusema tunaongea alafu anasema tunarudi maandamano, sijui ameandika barua Hague, waambie tunangoja majibu, wasitusumbue.
Haya yanajia wakati ambao Rais William Ruto amewasuta viongozi wa Azimio wanaosema wanajaribu kupata nafasi ya kupenyeza serikalini kwa kuharibu mali na uchumi wa kitaifa.
Kama wewe ni kiongozi ambaye unadhamini taifa la Kenya, wewe unawezaje kupanga mambo ambayo inaharibu mali ya wananchi, inaharibu biashara ya wananchi, inalete fujo kwa nchi yetu? Na wewe ni kiongozi, saa ile unapanga hiyo maneno, saa hiyo unapanga maandamano mpaka wananchi wanapoteza maisha, mali ya wananchi inaharibika, biashara ya wananchi inaharibika, inatokea fujo, inatokea mambo machafu. Wewe kama kiongozi, nini inaendelea kwa kichwa yako?
Hata Murang'a na Kenya yote tumekataa. Because for a functional democracy, for a functional modern economy, kuna mambo kadhaa ambazo tunaangalia, lakini naangalia moja inaitwa property rights, ya kwamba wewe ukiwa na biashara yako hakuna mtu anafaa kuja aiharibu, na rais wetu amekaa gagali to protect the businesses of Kenya from hao watu wa maandamano na violence.
Rais Ruto alikuwa anazungumza haya alipokuwa anazindua miradi kadhaa katika kaunti ya Narok ikiwemo mradi wa kusambaza maji.
Mtanipatia nafasi kidogo nipange, kwa sababu wale jamaa walikuwa huko walikoroga maneno wakahama na pesa yote. Sasa ni lazima nipange tena, nianze kutoka zero. Si namna hiyo? Pesa walipeleka BBI, ingine walipeleka kwa handshake, ingine walipeleka wapi, pesa yote ikazama. Lakini mimi nawashukuru, mnalipa ushuru, sasa ninapanga vizuri.
Zablon Macharia, Undugu TV.